Natembeya kusema kwamba eti Ruto hawezi kuja Trans Nzoia kwa sababu Natembeya amemkataza. Ruto hakuji Trans Nzoia kwa sababu hakuna maendeleo amefanya Trans Nzoia hii. Ameona fedheha, atakuja kuambia watu wa Trans Nzoia nini? For the last 3 years ametufanyia nini? Ile kitu ambayo Ruto amefanyia watu wa Trans Nzoia, sababu nakumbuka ni kunishika mimi, si ndio? Ama kuna kingine ametufanyia? Sasa lazima tukue watu wa kusema ukweli, ama namna gani? Na sisi tunadai haki yetu. Wakati unapeleka barabara za lami zote sehemu moja ya taifa la Kenya, unaenda kule North Eastern unasema barabara toka hapa iende hapa kilomita karibu 1,000, mabilioni ya pesa. Na kaunti ya Trans Nzoia ile maendeleo mnaleta hapa ya lami ni sehemu moja huko Cherangany peke yake. Mnabagua wakazi wa Kenya. Ile jambo ambayo atakana kutuambia ni kwamba wale ambao tulipigia Azimio, tukapigia Raila Odinga kura na akaanguka, akaenda kwa upinzani. Sisi tunaamini kwamba yule alishinda ndio rais wa Kenya yote. Lakini kama yeye anaona kwamba wale ambao hawakupigia yeye kura sio watu yake, rais yetu ni nani? Leo hii mimi nikiambia Ruto kwamba sasa akiendelea hivyo sisi tunahama, tunaenda, atakuja kunikamata tena? Wewe kama umetukanyaga uleti maendeleo, umetufinya kiasi hii mpaka wewe mwenyewe unaona fedheha ya kuja Trans Nzoia. Hata Mwenyezi Mungu anaona umefinya hii watu kabisa. Na mimi sio mjinga. Mimi baada ya kuchaguliwa, mimi nilibeba wazee wote hawa nikawapeleka State House. Nilikuwa gavana wa kwanza kwenda State House. Kwenda kuambia Ruto, mimi kama gavana wa Trans Nzoia nimeona kaunti yangu iliwachwa nyuma miaka yote na serikali zote. Tunataka university, tunataka lami, tunataka soko, tunataka kazi. Nilimwambia mimi. Na sikumwambia kwamba mimi na defect, maana mambo ya defection haiko kwa DNA yangu. Naelewa sheria. Kukua kwa upinzani is not against the law, it's not unconstitutional. It's not unconstitutional. Tukamwambia hiyo maneno yote. Hawa wakora wakaenda kule wakadanganya, hata mwingine ambaye anarukaruka huyu, nilienda naye Nairobi, hata hakufika State House akatoroka. Sasa saa hizi wakati wameenda wameblock maendeleo, wameanza kupata aibu. Yule mwenye hakuenda kwa alikuwa anatukana Ruto akisema ni mwizi nini, amekuja sasa ni advisor.